Benson Bana ambaye ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa lakini pia na masuala ya kidiplomasia. Dr. Bana, ni furaha yangu kuwa nawe katika matangazo haya. Ina maana yoyote?
Asante Gabriel. Ina maana kubwa, na maana kubwa kwamba taifa letu linaheshimika mbele ya jumuiya ya kimataifa na hasa hasa mataifa makubwa yenye uchumi mkubwa duniani kama Ujerumani. Si kitendo cha kawaida kiongozi mkuu wa Ujerumani kama Angela Merkel kuchukua fursa kumuita rais wa Tanzania kueleza kuridhishwa kwake kwa jinsi anavyoongoza taifa lake, anavyoweka miundombinu na mazingira rafiki ya kuvutia wawekezaji na kuwa tayari kuwashawishi wawekezaji kutoka Ujerumani kuja kuwekeza katika taifa letu. Ni kitendo cha kujivunia.
Kitu cha kujivunia. Hali hii ilitarajiwa, ni mshangao au ni hali ambayo imekuja kwa wakati mwafaka?
Mimi nadhani hali hii imekuja wakati mwafaka na ni mshangao. Hakuna aliyetarajia kwamba tukio kama hilo linaweza likatokea, japokuwa Tanzania kwa ujumla ina mahusiano mazuri ya kihistoria na Ujerumani. Wametusaidia sana nadhani katika miundombinu ya hospitali ya jeshi la Lugalo, MV Liemba anatusaidia, kuna shirika lao la maendeleo GTZ hapa nchini. Kwa hiyo hili alikuja kama ajabu sana, lakini katika awamu hii kitendo cha rais wetu kuongea na waziri mkuu tuseme wa Ujerumani Angela Merkel ni kitendo kwa kweli ambacho kinatujengea heshima mbele ya jumuiya ya kimataifa.
Hajaja kama ajabu sana. Sawa sawa. Kitujengea heshima mbele ya jumuiya ya kimataifa. Tafiti mbalimbali na ripoti mbalimbali za World Bank, Benki ya Dunia, lakini pia hata katika IMF, shirika la fedha ulimwenguni, lakini pia hata katika Benki ya Afrika ADB zinaonyesha kwamba uchumi wa Tanzania umeendelea kuimarika zaidi na zaidi. Unadhani hii ni moja kati ya vigezo ambavyo mataifa haya yameona kwamba sasa hapa angalau kuna mtu anayefanya kazi ambaye anaweza tukafanya nao kazi?
Mimi nafikiri ni uko sahihi. Mazingira yaliyowekwa na serikali zetu tangu hasa serikali ya awamu ya kwanza mpaka serikali ya awamu ya tano yanaonyesha kwamba yanawavutia walio wengi. Si mazingira tu ya miundombinu ya kibiashara, lakini kuendelea kudumisha umoja, amani, mshikamano wa kitaifa. Hayo ndiyo mazingira rafiki yanayowavutia wawekezaji, na vile vile miundombinu inayojengwa ya kuchagiza maendeleo ya uchumi, standard gauge railway line, reli ya kisasa, miundombinu ya umeme Stiegler's Gorge, usafiri na kadhalika. Ni miundombinu ambayo inaonyesha kwamba mazingira ya kufanya biashara Tanzania yanazidi kuboreshwa na yanazidi kuvutia uwekezaji kutoka mataifa makubwa duniani.
Swali langu dogo la mwisho, endapo siku zote wanasema kwamba uongozi unaweza ukafanya mahali paonekana ni mahali salama au pakaonekana kwamba ni eneo ni tatizo. Endapo ungepata fursa ya kukutana na Rais wa Tanzania Dr. John Magufuli, ungempongeza kwa lipi?
Ningempongeza kwa hatua nyingi muhimu na maamuzi ya haraka, hasa uwezo wake wa kufanya maamuzi sahihi na kwa wakati. Kuna maamuzi ambayo yanafanya watu wengine tunafikiri ni ndoto. Hakuna aliyefikiria kwamba serikali itahamia Dodoma, hiyo ni ndoto. Hakuna aliyefikiria kwamba tutajenga standard gauge railway line, ni ndoto. Stiegler's Gorge itafufuliwa, ni ndoto. Shirika la ndege la Tanzania litafufuliwa, ni ndoto. Kwa hiyo yapo mengi ambayo Watanzania kwa kweli hatuna budi kupongeza serikali ya awamu ya tano chini ya uongozi wa Rais Magufuli kwa yale yote waliyoyafanya kuinua maisha ya Mtanzania na kujenga miundombinu rafiki ya kuchagiza uchumi.
Sawa sawa. Sawa sawa. Sawa sawa, Dr. Bana, nikushukuru sana kwa muda wako katika haya. Ungefurahi siku moja akikuteua?
Mimi ni mtumishi wa umma.
Kigugumizi. Kigugumizi. Sawa sawa. Nikushukuru kwa muda wako Dr. Benson Bana kwa kuweza kushirikiana nasi hasa kutueleza kuhusu haya ambayo yamekuwa yakitokea katika Tanzania yetu. Tuangalie katika upande